Nashukuru Bwana kwa sababu ya kutufikisha Sunday ya mwisho ya June. Ujihesabu mtu ambaye amebarikiwa. Jihesabu ya kwamba umebarikiwa kama hujahesabiwa pamoja na waliokufa. Wewe hesabu yako imepeanwa kati ya walio hai. Unajua serikali inapata ripoti. Lazima serikali ipate ripoti kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku lazima serikali ipate ripoti ya walio hai. Na inapataga ripoti ya walio hai na kupewa ripoti ya waliokufa. Kila siku mtu akikufa, hata akikufia kwa nyumba, lazima chief aambiwe kuna mtu amekufa. Akikufia hospitali lazima kujazwe ka form ya kuna mtu amekufa, na serikali itumiwe ya kwamba leo kulikufa hawa watu. Wakizaliwa lazima iambiwe kuna mtu amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. So serikali huwa inapata watu walio hai ni wangapi. Wewe ujihesabu ya kwamba you are blessed kwa sababu umehesabiwa pamoja na walio hai. Kwa hivyo serikali inajua uko hai. Bwana asifiwe. Kama haijapata ka notice ya kifo, inajua wewe uko hai. Na kwa hivyo Bwana na apokee sifa na utukufu. Asante kwa kila jambo, kila mmoja ambaye ameingia pahali hapa, popote ambapo mmetoka, mbali, wengine mbali, karibu, hiyo ni neema ya Bwana. Nataka kuingia kwa neno pahali niliachia Jumapili iliyopita, benefits of righteousness. Benefits, faida ya kuwa mwenye haki. Faida ya kuwa mwenye haki. Na nikawaambia kuna tofauti ya righteousness and holiness. Righteousness is the quality or state of being morally correct and justifiable. It is considered synonymous with rightness or being upright. Ni kuwa righteousness ni hali ya tabia zako. Righteousness ni mambo na tabia za mtu kuwa sawa, kutembea upright na njia sawa. Lakini kiroho inamaanisha kuishi na uhusiano mzuri na Mungu na watu. Living in a correct relationship with God and humanity. Na huwezi ishi vizuri na Mungu kama huendi na njia mzuri. You only have correct relationship with God when you obey God's will. Huwezi kataa maagizo ya Mungu na uwe na uhusiano mzuri na yeye. So to live in a correct relationship with God, you must obey his will. Na kwa hivyo righteousness is a state of being right in the eyes of God. It is a state of being right in the eyes of God or adhering to spiritual commands. It's a state of being right, kuwa sawa mbele ya macho za Mungu na kufuata sheria zake. So it's a state of being right in the eyes of God or adhering to spiritual commands. Na kwa hivyo benefit number one tukasikia, we shall be filled, tutajazwa tukiwa wenye haki. Hayo tuliona ni Matthew 5:6, ambayo inasema we should hunger and thirst for righteousness, for we shall be filled. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. God does not want you to hunger for righteousness for nothing. God wants you to hunger and thirst for righteousness ili ukaweza kujazwa. You shall be filled.
To thirst for righteousness means wanting to live to God's will instead of the world. Wakati ule unasikia kiu ya kutembea na haki, hiyo inamaanisha ya kwamba unaishi katika mpango wa Mungu, sio mpango wa ulimwengu. You live according to God's will instead of the world's will. Wewe hautembei vile ulimwengu unatembea, wewe hufanyi vile ulimwengu unafanya, wewe huongei kama ulimwengu. Kuna tofauti sasa yako na watu wa ulimwengu vile wanafanya. Wewe unafanya vile Mungu anavyotaka. Benefit number 2 tukasikia, I'm just highlighting, maana hii tulipitia. Ufalme wa Mungu ni wako. Kingdom of God belongs to you. Hiyo ni Matthew 25:42 to 46. Blessed are those persecuted for righteousness, for theirs is the kingdom of God, or kingdom of heaven. Hiyo ni Matthew 5:10 na Matthew 5:25 42 46. Yesu akawaambia walio katika mkono wa kulia, njooni katika ufalme wa Mungu, maana mlifanya mambo ya haki. Benefit number 3, your worries of life are catered for. Hofu na wasiwasi wa maisha yako inashughulikiwa ukiwa mwenye haki. Matthew 6:25-24 ambayo inasema, seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Kwanza tafuta ufalme wa Mungu na mambo na haki yake, na hiyo mambo ingine ambayo inakusumbua, ambayo inakutia mwanadamu wasiwasi, nitakula nini, nitakunywa nini, nitavaa nini, nitalipa nyumba na nini, watoto nitasomesha namna gani? Unaambiwa kwanza utafute ufalme wa Mungu na haki ya righteousness. Mambo mengine hiyo mambo anaishughulikia, na kwa hivyo anaishughulikia kama wewe utaishi kuwa mwenye haki. Benefit number 4, the righteous are never forsaken by God. Hao wenye haki hawataachwa na Mungu. You shall never be forsaken by God. Hiyo tukaiona Psalms 37:25. Daudi akasema, nilikuwa mtoto, sasa mimi ni mzee, lakini sijawahi ona wenye haki wameachwa ama watoto wao wakiomba mkate. Wapendwa, faida ni nyingi sana za kuwa mwenye haki. Hakuna hasara utaenda ukiwa mtu wa kufanya mambo ya haki. Hakuna hasara utaenda ukitembea na njia za Mungu. Daudi ndivyo anasema, hata watoto wake hawataomba mkate. Kwa hivyo ukiishi na njia za haki, Mungu hatakuacha na watoto wako hawataomba mkate. Ya kwamba umekosa mpaka watoto wanaenda nje kuomba kwa sababu ya vile umekosa ya shinda, yani Mungu akuachilie ya kwamba mpaka watoto wako wanaenda kwa majirani kuomba omba mkate. Mungu atakubali. Number 5 ni taji la haki ambapo tutapewa crown of righteousness. Wenye haki watapewa taji juu mbinguni. 2 Timothy 4:7-8. Crown, Paulo anasema nimepigana vita, nimemaliza mwendo, hapa kuna taji ambayo nimewekewa hiyo siku. Na anasema sio mimi peke yangu, I have fought a good fight, I have finished the race, and I have remained faithful. And now the prize awaits me, the crown of righteousness. Kuna taji na nigoja, taji ya haki, that the Lord, the righteous judge, will give me on that great day of his return. Kwa hivyo kuna taji inakugoja. Sasa hiyo ni ya juu mbinguni. Kuna taji, sio tu kwenda mbinguni. Wewe utakuwa na taji ambayo itatofautisha wewe na wale wengine, maana hiyo taji utawekwa. Number 6, mahali tulifika ni kwamba righteousness exalts a nation. Nchi ikiongozwa na wenye haki, watu wa Mungu wanafurahia. Lakini ikiongozwa na watu waovu, watu wa hiyo nchi wanaomboleza. Tukaona Proverbs 14:34 that righteousness exalts a nation. And Proverbs 29 verse 2, when righteous are in authority, people rejoice. But when wicked rule, people mourn. Godliness exalts a nation, but sin is a disgrace to any people. Proverbs 29 verse 2, kwamba when the righteous are on the throne, when the godly are in authority, the people rejoice. When the wicked are in power, they groan. We have a King James Version. So when godly are in authority, the people rejoice. When the righteous are in authority, the people rejoice. But when the wicked barely through, the people mourn. Naamini tulifikisha hapo, mkaniambia you are mourning. Nami nikawaambia you are mourning because you did not elect the righteous. Bwana asifiwe sana. That is why you are mourning. Kwa sababu ukikosa kuchagua wenye haki, tutaendelea kumourn. Kwa hivyo ni jukumu lako uwe unachagua watu wenye haki. And I want to go to benefit number 7. The eyes of the Lord are upon the righteous. Macho ya Bwana iko juu ya wenye haki. Psalms 34 verse 15. Zaburi 34:15. Hakuna hasara kuwa mwenye haki na kufanya mambo ya haki. Godliness. The eyes of the Lord are upon the righteous, and his ears are open unto their cry. Ukiwa mwenye haki uelewe namna hivyo, macho ya Bwana inakuwaga juu yako na masikio yake inakuanga ikisikiliza wenye haki wanapolia. Hapo inakuambia vizuri, Mungu hasikizangi wenye dhambi. God does not listen to the sinners. Macho yake hawezi subua macho yake tu, macho yake kuangalia wenye dhambi, kwa sababu hata akiangalia wenye dhambi atachafua. Akiwa juu mbinguni angalie, let me tell you, Mungu hawezi chokeza macho yake kusikia akiangalia wenye dhambi, kwa sababu atakasirika na afanye mambo ambayo hangefanya. Akitazama angalie nchi inakaa kama Sodomu. Unajua, aliangalia vile Sodomu inafanya akaichoma. Akaangalia vile nchi ilivyokuwa wakati wa Nuhu akaimaliza na maji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi chokeza macho yake kuangalia Koinange vile kunaenda. Bwana asifiwe. Atamaliza Kenya. Biblia inasema macho ya Bwana iko juu ya wenye haki. Kama wewe ukiangalia mambo ingine utakasirika, mbona Mungu ashindi akiangalia? Yeye anaangalia wenye haki, na masikio yake imefunguliwa kusikiza wenye haki wakiitana, wakilia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujue namna hivyo, wakati ule umekaa ukiwa mwenye haki, ukiomba ujue Mungu amesikia. Hana na nafasi na watenda waovu, hana na nafasi na watu ambao hawafanyi mapenzi yake. But as long you are in the will of God na ufanye mambo ya haki, wewe ukiomba ujue amesikia, na pia macho yake iko juu yako ikikuangalia. James chapter number 5 verse 16. James, fanya haraka sasa. Chapter number 5 verse 16.
Confess your faults to one another and pray one for another that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Maombi. Sara, nataka tu hapa chini hapo tu. Sala yake mwenye haki ina nguvu nyingi sana na hutenda mengi. Sala yake mwenye haki ina nguvu nyingi. Hakuna kitu kinawekanga maombi nguvu kama righteousness. Righteousness inawefanyanga maombi yako ikuwe na nguvu. Sala yake mwenye haki ina nguvu nyingi na hutenda. We, tusome Sara. Sala yake mwenye haki. So unapoenda kuomba, make sure you are righteous. Repent your sins, confess your sins and forsake your sins, ili Mungu asikie maombi yako. Maana sala yake mwenye haki ina nguvu nyingi na hutenda mengi. Hebu hata 17 tuone. Sala ya mtu mmoja hapo ilikuwa mwenye haki. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawa na sisi. Hakuna kitu tofauti ya Elijah na wewe. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Verse 18. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kwa nini mtu mmoja asimamishe mvua? Kwa sababu yeye alikuwa mwenye haki. Wengine walikuwa wanaabudu miungu ya Baal. Wengine walikuwa wamejinajisi na miungu ya Jezebeli ya Baal. Lakini yeye tu ndiye yeye alikuwa mwenye haki. Kwa hivyo walipoenda kuomba, yeye ndiye alisimamisha mvua, akaomba ikasimama peke yake. Lakini tunaambiwa alikuwa mtu kama nani? Kama sisi. Tusionage kama Elijah alikuwa ejo. Elijah hakuwa malaika. Elijah hakuwa malaika. Alikuwa anavaa nguo, anakula chakula kama wewe. Lakini tofauti tu ni kwa sababu alikuwa mwenye haki. Wengine wakikuwa waovu, yeye alikuwa mwenye haki. Akasimamisha. Na wakati wa kurudisha mvua, tunaona mwenye haki mmoja akiomba, hao wengine waovu wakiomba. Kwa sababu hawakuwa wenye haki, walikuwa wanaabudu miungu ya Baal. Elijah anawaambia, simuite Mungu wenu, simufanye vituko zote mnafanya. Lakini yeye akawaambia, mwagilieni maji. Kwa sababu yeye alikuwa mwenye haki, akaomba, moto ukaja ukachoma dhabihu. Na alipoenda akaambia Ahabu, kimbia maana mvua inakuja. Jua lilikuwa limewaka, hakukuwa na mvua muda wa miaka 3 na nusu. Sasa anaambia Elijah, kimbia nyumbani maana rain is coming. Yeye akaenda mlimani akaomba, na mvua ikarudi. Kwa sababu sala ya mwenye haki iko na nguvu, iko na nguvu na inafanya kazi sana. Job 36:7. Job 36:7. Ayubu. Job. He does not take his eyes off the righteous. Mungu haondowangi macho yake. Weka na Kiswahili kwa wenye haki. Haondowangi. Yeye hawaondolei macho yake wenye haki. Hawaondolei macho yake. His eyes are upon the righteous. Hawaondolei macho yake wenye haki. Na Ayubu wakati huu ni wakati anateseka sana. Haachi kuwalinda watu wa haki. 1 Peter 3:10 Naongea to the same thing, that his ears are attentive. 1 Peter 3:10. Kwa maana maandiko matakatifu yanasema kuna mtu anayependa kuishi vizuri na kukaa katika siku za heri, azuize ulimi wake na mabaya ya midomo yake na uongo. Ujizuie ulimi wake, aepuke mabaya, atende mema, atafute amani na kuifuatilia. Kwa maana anaambiwa afanye hivyo kwa sababu gani? Kwa maana macho ya Bwana yanawaelekea wenye haki, nayo masikio yake yanasikiliza maombi yao, lakini uso wa Bwana unawapinga waovu. Kwa maana macho, chunga ulimi wako. Hebu rudi nyuma. Kwa maana maandiko matakatifu yanasema kuna mtu anayependa kuishi vizuri na kukaa katika siku za heri. Kuna mtu hapa anataka kuishi vizuri na angetaka katika siku za heri akae miaka maisha yake ikuwe mazuri. Unaambiwa ujizuie ulimi wako na mabaya, nayo midomo yako iachane na uongo. Azuize ulimi wake na mabaya, na mdomo wake na ulimi wake auzuie kwa uongo. Tena aepuke mabaya, uachane na mabaya, utende mema. Atafute amani na kuifuatilia, na sio kutafuta amani tu na kufuatilia amani. Unaweza tafuta amani lakini hufuatilii nini? Amani. Utafute amani na kuifuatilia. Kwa maana macho ya Bwana yanaelekea hao wenye haki, nayo masikio yake yanasikiliza maombi yao, lakini uso wa Bwana unawapinga waovu. Kiwa mwenye muovu ujue Mungu anakupinga. Sio hata shetani anakupinga, Mungu mwenyewe anafanya nini? Anakupinga. Na sijui utashinda namna gani ukipingwa na Mungu na ukipingwa na shetani. Lakini uso wa Bwana unawapinga waovu, lakini wenye haki anaelekea wenye haki, macho yake yanawaelekea wenye haki, nayo masikio yake yanasikiliza maombi yao. Na hiyo ni jambo moja ambayo inafanyanga tusijibue maombi. Kama hautakuwa mwenye haki, we hata ukiomba ujue Mungu hasikii maombi yako. Na Proverbs 15:29. So Mungu hakwambii ukuwe mwenye haki for nothing. The Lord is far from the wicked. Mungu ndivyo anakuanga mbali sana na waovu. But he hears the prayer of the righteous. Tell your neighbor, the Lord is far from the wicked. Mungu anakuanga mbali na mtu mwenye maovu. Mungu anakuanga mbali sana na mtu ambaye anatenda maovu. Mbali. Wakati ule unafanya maovu, wewe uwe unajua kwamba the Lord is far from you. The Lord is far. How far? I don't know, but understand he is far from you. But he hears the prayer of the righteous. Lakini maombi ya mwenye haki anaisikiliza vizuri sana. Kwa hivyo tuchunge isiwe ni dhambi inazuia Mungu asitusikie. Tuchunge isikuwe ni dhambi. Afadhali maombi ikuwe ya kwamba imedelay not because of sin, kwa sababu Mungu anaona wakati haujafika wa kukufanyia hivyo, lakini isikuwe ni kwa sababu ya dhambi. Then faida namba 8, benefit number 8, it shall be well with the righteous. Kwa wenye haki mambo itakuwa sawa. Pia mwenzako mambo itakuwa sawa kama yeye ni mwenye haki. Isaiah 3:10. Isaiah 3:10. Tunaweza anzia hapo 5 kidogo. Pole. Isaiah 3:10. Twende nyuma kidogo. Tunaona mambo hapa ilitendeka katika hii nchi ya Israeli. Hebu weka na Kiswahili. Weka 5. Watu watatesana, kila mtu na mwenzake.
Ni mambo waliambiwa itakuja, sitaki kurudi nyuma sana. Shida ikaingia katika hii nchi ya Israeli. Isaya akaambiwa awaambie watu watatesana, kila mtu na mwenzake, vijana watawadharau wazee. Na naona kama hivyo ndivyo tulivyo Kenya saa hii. Watu watatesana, kila mtu na mwenzake, vijana watawadharau wazee, na watu wa ovyo ovyo watawadharau wenye heshima. Wakati huo mtu atamwambia ndugu yake wakiwa bado katika nyumba ya baba yao, wewe uko na nguo, utakuwa mkubwa wetu. Kwa sababu wewe ndiye uko na nguo, inamaanisha hata nguo ilikuwa ni nini? Shida. Shida iliingia mpaka nguo za kuvaa ikawa ni shida. Na kwa hivyo, na inaonyesha hawakuwa na kiongozi. So yule ako na nguo anaambiwa na wenzake, wewe uko na nguo, utakuwa mkubwa wetu katika familia. Kamata utawala juu ya mabomoko haya. Lakini siku hiyo atasema mimi siwezi kuwa mponyaji. Atachaguliwa yule ako na nguo akatae, aseme mimi hiyo shida mko nayo siwezi kuwaponya mimi. Ndani ya nyumba yangu hamuna chakula wala nguo. Mnanichagua kwa sababu mko na shida ya nguo na chakula, lakini ndani ya nyumba yangu hamuna chakula wala nguo. Msinifanye mimi kuwa mkubwa wenu, msinichague. Hata mimi siwezi wasaidia. Ile shida tuko nayo hapa inaonyesha ile shida ilikuwa hakuna mtu angesaidia mwingine. Maana huyu ni ndugu ambaye anaonekana kama yako na uwezo kidogo, wanamchagua kuwe kiongozi wao wasaidie, naye anakataa. Anasema mimi hata hivyo mnaniona, hata chakula na nguo sina, mimi sina ya kuwa, siwezi kuwaponya kwa hii shida, msinifanye mimi kuwa mkubwa wenu. Basi watu wa Yerusalema wamejikwaa, watu wa Yuda wameanguka, kwa sababu wanampinga Yahwe kwa maneno na matendo, wakidharau utukufu wake kati yao. Ile shida ilifanya waingie katika hiyo shida ni kwa sababu ya kupinga Mungu kwa maneno na matendo yao. Dhambi zao ndio zilifanya wafike hapo wamefika. Ni dhambi zao zilifanya wafike hapo. Mungu akawaachilia, wakakosa chakula, wakaanza kuongozwa hata wao wenyewe, wakaanza kudharauliana kwa sababu walimpinga Mungu na maneno na matendo. Hawakuwa wenye haki, matendo yao ilikuwa mabaya, maneno yao ilikuwa mabaya. Wakapinga Mungu, wakadharau utukufu wake kati yao. Verse 9. Ubaguzi wao unashuhudia juu yao, wakawa watu wa ubaguzi, wanatangaza dhambi yao kama vile watu wa Sodoma. Dhambi zao ndizo wanatangaza. Na ndio nawaambia hapa hii nchi ilifika ni kama pahali tumefika saa hii. Watu wanatangaza dhambi zao kama vile watu wa Sodoma, wala hawaifichi. Siku hizi Kenya, dhambi ya Sodoma ndiyo iko katika Kenya. Watu hawafichi, washoga hawajifichi, hawajifichi kanisani, hawajifichi kwa wanasiasa, kwa wachungaji wako huko, kila pahali wako, na hawajifichi siku hizi. Hata ndoa zao tumeanza kuziona, tumeanza kuona mashoga wakiona, malesbians wakiona. Siku hizi hakuna kuficha. Ole kwao watu hao, kwa sababu wamejiletea maangamizi wenyewe. Kwa hivyo hiyo mambo tunaiona, dhambi inashuhudia juu yetu, dhambi inatangaza, tunaitangaza dhambi kama vile watu wa Sodoma walitangaza dhambi yao, hawakuificha.
Kukosekana haki zao. Nchi ikakuwa ovu, ikakuwa ovu. Lakini verse 10, Mungu akamwambia Isaya, waambie watu wa haki jinsi wanavyokuwa heri, maana watakula matunda ya matendo yao. Tell the righteous it shall be well with them. Somebody say amen. Hata kama iko namna hivyo, weka na kizungu ama hiyo sasa hivyo. Tell the righteous it will be well with them, for they will enjoy the fruit of their deeds. Hata kama Jerusalem, hata kama Yuda na Yerusalem kumejaa dhambi, hata kama kuna kilio, hata kama kuna kuangamizwa, hata kama nchi imejaa washoga, hata kama hawafichi dhambi, hakukosi mwenye haki. Hakukosi mtu ambaye ni mwenye haki. Kwa hivyo Isaya akaambiwa, waambie wenye haki katika hiyo nchi, hata ingawa kuna maovu mengi, yule ambaye ni mwenye haki, it shall be well with them. Kwao mambo itakuwa sawa sawa. Waambie wenye haki mambo ni sawa sawa, kwa sababu watakula, wataenjoy matunda ya matendo yao. Bwana asifiwe. Sio kumaanisha nchi ikiwa na maovu, wenye haki watamalizwa na hayo maovu. Mungu anasema wenye haki katika hiyo nchi waambiwe wataenjoy, waambiwe the righteous itakuwa sawa kwao, kwao itakuwa sawa. Ndio maana sina hofu, I don't care vile kunaenda katika nchi. Mimi ninajua nikiwa mwenye haki, it shall be well with me and I will continue enjoying the fruit of my deeds. Not the deeds, my deeds. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ukiona kumekauka na mwingine hakaukii, chunguza, pengine yeye ni mwenye haki. Hey, ambia neighbor, neighbor. Ambia neighbor. Hatutoshani. Tofauti ni kuwa na haki. Tofauti ni righteousness. Kwa hivyo mwenye haki ameambiwa pale mbele tulisikia hatalala njaa. Mwenye haki watoto wake hawataomba mkate, kusikauke, kunyeshe kusinyeshe, waongeze kodi wasiongeze kodi, mwenye haki it shall be well with them. Hallelujah. It shall be well with them. Kwa wenye haki itakuwa sawa kwao. Na hao tu, sio hiyo tu, they will enjoy the fruit of their deed. Watafurahia matunda ya matendo yao ya haki. Watafurahia matunda ya matendo yao ya haki. Sio matunda ile walipanda kwa shamba, sio chakula walipanda kwa shamba, ni matunda ya matendo ya haki. If you are righteous, say amen.